Sawa sawa. Na mimi anasema kama utafanya mwakani Nandy Festival, basi Willy Paul ukate jina lake mwaka huu asije kutokana na skendo ambayo
That's amazing. Mm. Uh.
Mimi sijasema, lakini ndo maneno ya Sudi hapa.
amesababisha kwa Watanzania.
Willy Paul, una mpango kuendelea ku collab naye?
Nilipoa.
Najua ni msanii ambaye collab zenu zilienda sana na hata kwa Kenya nadhani ni zilizompromote sana na kwa Bongo zimempromote sana.
Sure.
Kiukweli mimi ay, sijui nijibu. Sija backfire.
Maliza tu. Bwana.
Willy Paul rafiki yangu, hatujagombana kiukweli, na hatujaongea kuhusiana na swala la collab recently, lakini alinipigia kwa ajili ya tour yake ya mwezi wa pili anaoifanya, na alitamani niende nikashirikiana naye kwao, na tukakubaliana bei na kila kitu, and he was okay. So hopefully ninaweza nikaenda nikamsupport, kwa sababu kiukweli alinisupport kipindi ambacho ndo naanza kabisa Nandy Festival. Sikumpa shilingi 10 yangu kipindi hicho, sikumpa kiukweli shilingi 10 yangu
Kumbe alikuja bure.
Mm.
kabisa. Aliniambia tu, "Nandy, make me feel comfortable ninavyokuja, maradhi, chakula na kila kitu kiwe sawa." Kwa hiyo ile ubinadamu alionifanyia unanipa kidogo wakati mgumu wa kuingilia vitu vyake.
Mm. Mm.
Nabaki tu kuwa kama rafiki na tushasapotiana, na collab ambayo tumefanya ilikuwa ni win-win situation kwangu mimi na yeye.
Na kwake ya.
Sure.
Iliniingiza vizuri pia Kenya sana, na yeye ilimfanya ajulikane pia Tanzania. Kwa win-win situation. So apart from matatizo yake, sidhani kama naweza nikamwadhibu kwa kazi. Kazi ni kazi, matatizo yake na matatizo yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo get your bag, my sister. Yaani ukataa hela kisa hamna hiyo.
Kitu kizuri.
Lakini pia yule ujue ameshambulia taifa kama taifa, unajua. Yaani wasanii ni kwamba yule si kauli zake, statement zake zinakuwa zinaonekana kabisa live, ana wivu, anaona donge dhidi ya wasanii wa Kitanzania wanavyopata nafasi kule kwenye shows, lakini kwenye kuwepo kwenye playlist za DJs na vitu kama hivyo.
Tukashambulia taifa.
Huoni kama ni hatari sana kwako kuwa na mtu ambaye kwa nyuma, yani ndani ya moyo wake, ndani ya mtima wake anakuchukia au anakumind?
I think sidhani kama anatuchukia. Huo ni wivu tu wa maendeleo ambao na uhakika management yake na watu wake wa karibu mpaka sasa hivi atakuwa washampa strategy ya nini ufanye ufike.
Mm.
Na mimi nikipata muda au nikipata bahati ya kuongea naye, hatujaongea, nitamwambia, kwa sababu hata DM zetu anaweza akaja akasema, "Em, sikiza hii nyimbo yangu, unaionaje dadangu, unaonaje hivi?"
Mm. Mm.
Huwaga anauliza. Kwa hiyo kwenye hili tatizo hajapata muda wa kuliongelea, lakini najua anatamani kufika pale juu.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo najua kupitia hili limemfunza, kwa sababu comment anaziona, vitu anaona.
Mm. Yeah, sure, sure.
Kwa hiyo atakuwa amejifunza kwamba kufika hapa lazima nifanye hivi na sio hivi.
Mm.